Apostle Sita wa ATG Rongai anawakaribisha Jumapili hii kwenye ibada kubwa ya unabii, ukombozi na uponyaji hapo kanisani ATG iliyoko hapo Rongai opposite Masai Lodge Stage katika barabara ya Mea.
Wa mapenzi mema
Ninasema watoto wa mtu hapa ambaye ananiona anaziona.
Fanya hima uhudhuria ibada hii kubwa ya Jumapili upate unabii, ukombozi na uponyaji katika maisha yako. Nyote mwakaribishwa.
Mungu wa mapenzi mema mwenye uwezo. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, yeah. Ubadiliki kamwe, yeah. Zaidi ya yote.
Na ujumbe wangu umetoka kwa hiyo Nehemia leo.
Kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika.
Ghadhibika. Hebu sema Sanbalati. Sema Sanbalati. Sema tena Sanbalati. Sema Sanbalati. Tobia na Geshemu. Nataka kuzungumzia kuhusu hawa watu watatu, Sanbalati, Tobia na Geshemu. Endelea. Ikawa Sanbalati aliposikia
ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta,
kiujenga ukuta, Akaghadhibika.
akaghadhabika.
Hebu sema adui wa ujenzi. Sema adui wa ujenzi. Sema Tobia aliposikia. Sema Sanbalati aliposikia tulikuwa tukijenga ukuta, Akaghadhabika.
Akaghadhabika. Akaingiwa na uchungu sana. Akawadhihaki Wayahudi.
Akawadhihaki Wayahudi.
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Anakuja na madharau, anauliza, hey, hawa Wayahudi wanyonge hawa, huyu mtu mdhaifu huyu hatajasoma, huyu mtu ametoka, anajua background yake huyu. Bible inasema akakuja na madharau na akaanza kusema, ai, hii huyu mtu, hawa wadhaifu sana hawa, hawana certificate, hakuna kitu wako nayo. Mimi nakwambia ndawa yao tuko nayo leo, wenye madharau katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja?
Wanasema na hiki wanachokijenga.
Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje?
Hivyo. Akisema, Wayahudi hawa wadhaifu na wanyonge wanafanyaje?
Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu?
Watakuja kujenga mboma hawa. Je, watatoa dhabihu?
Au watamaliza katika siku moja?
Watamaliza hiki kitu wanachokijenga? Ndio wameanzisha, lakini watakuwa wana nguvu ya kumalizia.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi?
Hii ukuta ilimomoka ya Jerusalem, watafufua mawe katika kifusi hiki
Hizi za kifusi, nayo yatetemezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga,
Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga. Usema madharau, sema tena madharau, sikusikii. Sema madharau, sema madharau yao yatakoma katika jina la Yesu Kristo. Hata hiki
hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha,
Huyu naye ni Tobia. Sanbalati ndiye alianza, huyu ni Tobia, anasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha,
angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Hii ni nini hii wanajenga? Hata mbweha akuje atamomoa. Ni nini hii kitu wanataka kuanzisha? Hata mbweha akikuja. Sasa nilikuwa nauliza, hii ni city ya Jerusalem, mbweha atatoka wapi city? Tena madharau ya kufika kwamba mawe yanaweza bomolewa na mbweha. Hebu sema madharau yao. Ninaomba yeyote anayokudharau Jehova akakukumbuke na madharau yao yakakome katika jina la Yesu Kristo. Sema ye! Sema ye! Peleka hivi ye! Kuja hapa ye! Anasema hata hiki wanachokijenga. Endelea.
Hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia e Bwana Mungu wetu,
Sasa huyo ni Nehemia akaenda kwa Mungu anamwambia, sikia e Bwana Mungu wangu, tumedharauliwa, kawarudishie mashutumu yao Iwe juu ya vichwa vyao.
maana tumedharauliwa, kawarudishie mashutumu yao juu ya Vichwa vyao, Ukawatoe watekwe.
Hebu sema warudishiwe madharau yao, yawe juu ya vichwa vyao. Sikusikii, warudishiwe madharau yao na yawe juu ya vichwa vyao. Wanaoningojea nishindwe, wanaoningojea nishindwe, ongea kwa nguvu, wanaongojea nishindwe, wanaongojea nishindwe, wanaotarajia kuanguka kwangu warudishiwe kwa vichwa vyao katika jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. Anasema nini? Na wanao
Sikia, e Bwana Mungu wetu, maana tumedharauliwa, Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Tumedharauliwa.
Basi tukaujenga ukuta,
Tukaujenga ukuta,
nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Watu walikuwa na moyo wa wewe, wachana na Tobia, Geshemu na Sanibalati. Kitu ambao kinategemea ni ile roho ya kufanya kazi, ni ile roho ya kuishi. Tunaishi wakipiga kelele, tunaendelea wakipiga kelele, tunafaulu wakipiga kelele, tunajenga wakipiga kelele, itajaa wakipiga kelele, tutalala ndani yake wakipiga. Leo tunakomeza adui zako katika jina la Yesu Kristo. Ulichokianzisha lazima utakikamilisha siku moja ya masiku yako, na utakamilisha wakikataa. Ulikianza wakikataa, utaendelea wakikataa, utajaa wakikataa, utasherehekea wakikataa, wataungana na wewe katika sherehe ya kusherehekea baraka zako, sio kwa kutaka, lakini cha lazima. Sema kukajaa. Ehe.
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashidodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea.
Hebu sema inaendelea. Hebu sema inaendelea. Ninaomba kazi ikaendelea wakiwa wanasikia katika jina, hawatakuwa na kitu ya kufanya. Tutaendelea na hawatakuwa na kitu ya kufanya.
Apostle Sita wa ATG Rongai anawakaribisha Jumapili hii kwenye ibada kubwa ya unabii, ukombozi na uponyaji hapo kanisani ATG iliyoko hapo Rongai opposite Masai Lodge Stage katika barabara ya Mea.
Ninasema watoto wa mtu hapa ambaye ananiona anaziona.
Fanya hima uhudhuria ibada hii kubwa ya Jumapili upate unabii, ukombozi na uponyaji katika maisha yako. Nyote mwakaribishwa.
Walipokuwa, unajua kuna wale akiinuka tu kidogo madhaini wao anakomeza anga yako, lakini raundi hii kama atasimamisha hii mtu yeyote sauti kinyume na maisha yako, ninakwambia utatamba akiendelea akiona, utaendelea akiona, wakiongea bado unabarikiwa. Hakuna mtu aliyo na uwezo wa kusimamisha anga yako. Ninawakamata Tobia, ninakamata Geshemu, nakamata Sanibalati, nawaweka kwa sero ya sahau katika jina la Yesu Kristo, na kupatia upako wa kumalizia. You will finish well in Jesus name. Ehe, waliposikia Tobia, Sanibalati na Geshemu ya kwamba kazi ya kujenga ukuta inaendelea,
na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno.
Yes. Wataghadhibika na bado tutaendelea. Wataghadhibika na bado ukuta huo utajengeka. Wataghadhibika na bado tutaendelea. Wataghadhibika na bado utukufu wa Bwana utakuwa upande wako. Ninakwambia wasisuiliwe kughadhibika, lakini watasuiliwa kukusuilia kuendelea. Ehe.
Wakafanya shauri wote pamoja,
Wakaenda mpaka kikao, wakafanya mashauri
kuja kupigana na Yerusalemu, na kufanya machafuko humo.
kuja kupigana na Yerusalemu,
Bali sisi
Yes.
Tena tukaweka walinzi mchana na usiku
Tukaweka walinzi mchana na usiku, ya sababu yao,
kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta.
Yes.
Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi yao hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadiri ya jamaa zao, nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope. Kumbukeni Bwana aliye mkuu, mkuu mwenye kuogofya, mkawapige ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
Amen. Kila mtu kwa kazi yake. Baba, nibariki neno hili katika jina la Yesu Kristo. Wakati wowote wa ujenzi, kila wakati unajenga maisha yako, yawe ni ya kindoa, iwe ilikuwa ni relationship muko nayo, lakini imefika mahali pa kujengwa, ndio itoke kuwa relationship ifanyike ndoa. Kipindi chochote cha mtu kujenga, kuna roho huwa zinashuka kiwanjani kuja kumtafuta. Wakati mtu ako kwenye ground akijenga, Biblia inasema kwamba na tulipokuwa tunajenga, hujawahi jua kama vile mimi nimeishi kuambia, kipindi cha kupanda hakukuwagi kuko na shinda, lakini kila wakati wa mavuno, wakati mmekaribia mnakwenda kuvuna, kuna tumundundu huwa tunatumwa, kuna wandundu. Unaona saa hii hakuna kitu kinaendelea, lakini wakati mtapanda kuna tumundundu tutashuka kwenye wakati maharawe, wakati mizabibu, wakati maembe yamechanua maua, wakati maua imetoka hivyo, kuna tumundundu huwa tunatumwa. Na ndio maana wimbo wa Solomoni 2 mstari wa 25 Biblia inasema tukamatie tumbwea tule tunashuka kipindi maua mizabibu inachanua maua. Kuna vita haiwezi ikaja mpaka mwanadamu aanzishe kitu serious, mpaka ikuwe ndio kipindi ya kujenga, mpaka itakapofika mambo inakaa unamaanisha ile kitu unasema, ndio hiyo maroho ushuka. Familia wakati inaanza inaanga shinda, lakini familia ikifika level ya ate ni kiwanja wamenunua, ate ni nyumba wanasimamisha, kuna maroho zinakuja, watu hawatukanani wanaanza kutukanana, watu wakati wameanza kuwa stable katika mambo yao, kuna maroho zinashuka, na hizo maroho zinashuka, ndio ninakwambia, hiyo ndio kitu nimekueleza. Tobia ni Geshemu na Sanbalati walikuwa wapi wakati ukuta wa Yeriko ulimomoka? Walikuwa hawapatikani Yerusalemu, I mean, walikuwa hawapatikani, lakini walingojea. Walipoona kuna mtu amejitoa, ameshika fiti, anasema pima hapo, hapo ni 45, hapo ni 60, hapo. Kila wakati angalia, mara nyingi zile nyumba zilikatalia linto, zile nyumba wale watu walimwaga mawe na kokoto na mchanga, na mpaka leo hawajawahi jenga nyumba. Kuna wengine walijenga nyumba za room mbili tatu, zingine hata ni za matofali, lakini ilipofika mahali ikakataa. Wacha nikwambie, kuna yale maroho ya kina Tobia, Sanbalati na Geshemu huwa yanashuka wakati mtu ameanza kujenga, na hiyo maroho ndio nimepakwa mafuta mchana wa leo, niyakamate na niyaondoe katika anga ya mtu anayeanza kujenga.
Jenga familia, jenga na ndoa, jenga hiyo biashara, jenga na ujenge katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati inaponusia promotion, kuna mambo huwa yanashuka katika maisha ya mtu, uadui ndio unaanza, lakini kama vile Bwana anaishi, adui hao wanatokea wakati huo, Bwana akawazuie katika jina la Yesu Kristo. Ninasema akawazuie, ninasema akawazuie, ninasema akawazuie.
Apostle Sita wa ATG Rongai anawakaribisha Jumapili hii kwenye ibada kubwa ya unabii, ukombozi na uponyaji hapo kanisani ATG iliyoko hapo Rongai opposite Masai Lodge Stage katika barabara ya Mea.
Ninasema watoto wa mtu hapa ambaye ananiona anaziona.
Fanya hima uhudhuria ibada hii kubwa ya Jumapili upate unabii, ukombozi na uponyaji katika maisha yako. Nyote mwakaribishwa.
Mtu wakati ameanza kuwa stable hata hii Nairobi, ndio huwa watu kuna vitu zinajifichua ambavyo zilikuwa zimejificha, zinakaa kufanana asiko, lakini ziko. Lakini kama vile ninatumikia Mungu, nimekuja nikomboe mtu katika maisha ya umateka na ukaanza kujenga upya. Ninakuona ukijenga kile ulianza kujenga, kikakataa utakijaza. Nimesema utakijaza. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Na hiyo matroni nimekueleza tena, inakuwa Bible inasema Tobia Geshem na Sanbalati waliposikia Jerusalem amepatikana Nehemia, na anasema shikeni hapa, mafundi wanaendelea. Mafundi wakiendelea ndio anasikia. Wakati alisikia mafundi wanaendelea, ndio wanashikana na Tobia. Bible inasema Tobia alipoambiwa hata ukuta umeanza kusimama, akaenda akauliza, dai hata hiki wanachokijenga, Mboya angepanda angemomoa, Mboya atatoka wapi Yerusalemu? Na madharau yao tutajenga, na madharau yao tutafaulu, tutafaulu wakitudharau, tutajenga wakitudharau, tutajaza wakitudharau, tutalala ndani yake wakitudharau, na madharau yao yawe nyuma yao kwa vichwa vyao. Kwa maana Jehova Shama, ninasema utakutana na wao kwa hoteli, watashindwa ngai haya, kwani huyu alikuwa alipe mbili, utawalipia mbili zao, utalipa hiyo mbili katika jina la, kama ni wewe sema ye. Na wewe pia ninakutabiria katika jina la Yesu Kristo, chochote utatia mikono kitabarikiwa. Nasema chochote utatia mikono kitabarikiwa. Ile kazi unafanya hata kama ni ya mayai moto, hata ndo mambo ndo maana ngwasie, ninatangaza kutatoka nyumba, kutatoka nyumba hapo ndani. Ile kazi unafanya inakaa ni kama ni ya madharau, lakini wacha nikwambie, kuna kitu inachipuka ndani ya hiyo kazi itakaowachanganya. Hata kama ni manguo unafulia watu, ninakutabiria katika jina la Yesu, kwa neema ya Bwana. Hiyo uji moto, unasema uji moto, uji moto, one day one time, hata wewe utanunulia mtu uji moto kama umekaa chini ya kuuzie, kwa maana ninaona ndani ya hiyo uji moto anatoka mjengo mzima. Sema yes. Pakatoke mjengo, sema mjengo. Haki na kuona kwa 4 bedroom katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama ni wewe, sema ya.
Mungu amenitendea kuona hii siku ya leo ni kama pia miujiza, na kenye ambacho nimefurahia sana ni kuingia mahali hapa. Juu hiyo Sunday ya juzi nilifika tu hapa Rongai, na pia nikasikia mahubiri kwa mbali, nikasikia kubarikiwa sana, ndio nikajiulizia hili kanisa la wapi. Baada kidogo ndo pia nikaamua kuja nini mahali hapa leo. Mimi ni Mtaita, nimetoka sehemu za Coast.
Ni Wataita wamejaa hapa sana. Wataita hoye! Ni wengi sana.
Nilipoingia mahali Nilipoingia mahali hapa pia ulipokuwa unahubiri, nikasikia Roho wa Mungu tu ananiambia kuna makaburi fulani anaenda kuyafungua ambayo shetani alizika, na nikasikia pia kupatiwa kitabu ya Ezekiel 37:12 inaongea juu
Wenzenu hapa. Makaburi.
ya so kuanzia leo nitakuwa mimi ni mshirika wa hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, juu ni kwa ajili yake niko hapa, na kama si yeye singekuwa hapa saa hii. Namshukuru kwanza juu leo asubuhi vile nimeamka, kuna place nilienda interview nikafanya for one week, wakaniambia watanipigia simu ni stop kwanza. By good luck leo asubuhi kuamka saa 12 nikapata message wakaniambia niingie job kesho.
Amen. Tulikuwa naye one on one lini?
Tulikuwa Tuesday na Friday.
Tuesday na Friday hii.
Yeah.
Na umepata kazi sasa?
Yeah, namshukuru nimepata kazi.
Haya, haya. Bwana akubariki. Amekupigia simu akakwambia kuja job.
Wamenitumia message asubuhi leo saa 12. Wakaniambia kesho niingie kazi.
Unaweza ambia watu waamini maombi aje.
An international school which is Brookhouse International School.
Brookhouse goja. Hiyo kina huyu. Mungu akubariki mami, utakapokuwa unaendelea na ile kazi, Bwana akupe neema na akusaidie. Yeah, barikiwa sana. Mpigie makofi na vigelegele. Kuna ingine bado? Aha, ni mbili. Aha.
Ya pili, kuna mtoto wangu amekuwa akinisumbua sana, nilimzaa na jaundice. Then tukakaa nursery for 2 weeks. Nikaambiwa nimpeleke therapy juu alishindwa kutembea kuna 2 years 2 months. So nilisema hakuna haja ya therapy juu nilijua imani yangu itamsaidia na atapona. So nilianza kummassage, nikammassage. By good luck leo yuko anatembea. Leo hajakuwa stable lakini anatembea. Hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake ametembea, na imani yangu pia najua ilimsaidia kutembea.
Ako katoto ulikuwa na wao. Hebu kaleta kale katoto. Ah. Palipo Roho yanawezekana, palipo Roho, palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Roho, palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, mambo yote kila mtu yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, mambo yote yanawezekana.
Lakini atakuwa stable in Jesus name. Kwa mama yako huyo. Rudi pande hii mama, acha kumshika. Acha kumshika, rudi. Ukuwe stable katika, mwachilie. Mwachilie. Kuja, kuja toto, kuja, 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 kuja kwa mama, mwite. Haya, anaenda kwa mama.
Pokea baraka.
Enda, enda pale, enda pale. Mtoroke tu asikuguze. Ehe. Wale wa. Aha. Asikusikie, mwite, mwite.
Hebu sema akuwe stable. Miguu yake akuwe stable. Miguu yake akuwe stable. Mifupa yake akuwe stable. Mwili wake akuwe stable. Akuwe stable. Katika jina la Yesu.
Amen. Haya, kuja sasa, kuja toto. Mchukue.
Na biashara
Biashara ikaisha. Na grupu kubwa ile ya wale watu mlikuwa na hata ukimwambia mtu akupe pesa unakuta wanajificha, wanakataa, wanatoroka.
Ndio.
Na ulikuwa umeamua kwenda nyumbani, kila wakati roho hiyo inakukujia.
Ndio.
Lakini nyota yako ya kufaulu iko juu sana, naona iking'aa, kwa sababu wewe ni tajiri, lakini kama ulikuwa unafanya kazi na mtu, biashara na mtu, joint, huyo mtu ndio ninaona alihusika sana kwenye kubadilisha, kwa sababu ninaona kuna kitu kikubwa.
Ndio. Ndio.
Wewe ungekuwa unapeleka magari zako na vitu za aina hiyo, lakini sasa unakuta kwamba yule wakati una mix saa zingine pesa yako na mtu ambaye ana roho ya kuisha, unakuta hata kama utaweza juu wewe una kibali sana kwa watu, lakini unakuta kwamba ilifinyana mpaka ukua ukajikuta uko jangwani peke yako, uko peke yako.
Ndio.
Na mara nyingine wakati ulifilizika, unajaribu kuwaita wale watu mlikaa na wao wakusaidie, hakuna mtu anakubali. Ngoja nitakupigia, ngoja nitakujibu, hakuna mtu anataka. Nataka Mungu akupatie roho ya kukaa hapa na baadaye ukabarikiwe na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Leta mkono hapo. Marahetaleso.
Ninakurudishia
nyota,
ninakurudishia
mapato
walioondoka nayo
adui zako.
Yendalita sosi mihande. Rehema na neema za Mungu ziwe pamoja nawe. Kiliokushinda utakishinda sasa, na utarudia mipango yako ya kujenga na kununua vitu za maana katika maisha yako. Pokea roho ya kukaa Nairobi,
roho ya kuishi Nairobi. Pokea kurudishia mipango ya kibiashara. Utakuja kuniambia wema wa Mungu, nakurudishia pesa zako in Jesus name. Unataka kwenda nyumbani kama mimi kwa nini? Life ya nini tena? Maisha kufinyana.
Juzi Friday niliongea na mamangu nikamwambia niende kwa sababu kuna biashara zake huko ameweka kwa duka yake nikifanyia.
Yaani ile kushindwa tu unaona ni kama una nafasi Nairobi. Unajua mchanga wa heri pia unaweza kukataa kutoka leo katika jina la Yesu Kristo.
Ninakurudishia roho
ya kuishi hapa katika jina la mwanao Yesu Kristo. Kiliokushinda utakishinda.
Pokea roho ya kuishi Nairobi. Ninakupa nafasi tena
ya Nairobi.
Jesus Christ.
Apostle Sita wa ATG Rongai anawakaribisha Jumapili hii kwenye ibada kubwa ya unabii, ukombozi na uponyaji hapo kanisani ATG iliyoko hapo Rongai opposite Masai Lodge Stage katika barabara ya Mea.
Ninasema watoto wa mtu hapa ambaye ananiona anaziona.
Fanya hima uhudhuria ibada hii kubwa ya Jumapili upate unabii, ukombozi na uponyaji katika maisha yako. Nyote mwakaribishwa.
Zaidi ya yote utabaki kuwa